Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV? Kwa maana hii ni sehemu pekee ambapo tunakupa update za kimichezo kutoka ulimwenguni kote. Update hizi za kimichezo basi utazipata hapa hapa kupitia Mangala TV, kwa maana hii ni channel yako pekee inayohakikisha inakufikia wewe Mtanzania katika engo za kimichezo. Endelea kuwa nasi kwa mambo mengi mazuri kabisa katika dirisha hili la kimichezo. Jambo langu ni moja tu nakusii, kama bado hujasubscribe unaweza kuanza sasa ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu nyingi na nzuri. Tunapokuwekea tu basi moja kwa moja wewe unakuwa unaipata. Pia unaweza dondosha komenti yako ukatuambia wapi unapatikana ama mkoa gani unatupata Mangala TV, basi tunakuwa tuko pamoja kabisa, jambo linakuwa mubashara kabisa. Kwingineko basi, ndani ya timu kubwa nchini Tanzania, timu ya wananchi, hapa nawazungumzia mabingwa wa kihistoria Eda Yanga African. Jina hilo si jina geni kwako, hiyo ni timu bora nchini Tanzania na mipaka ya nje ya Tanzania. Eda Yanga African bwana, sakata ambalo limewakumba, moja ya sakata kubwa kabisa tunaambiwa basi ni lile la kufungiwa usajili wachezaji wa kimataifa. CAF waweka wazi tatizo hilo ambalo da Yanga African wakiwa wamepigwa rungu kutosajili kwa misimu miwili, na maanisha dirisha kubwa pamoja na dirisha dogo. Sababu ya hayo yote kutokea, lile deni ambalo da Yanga African wanadaiwa, deni hilo ambalo waliwafanyia vurugu moja ya timu kubwa kabisa waliocheza nayo katika dimba la kwa Mkapa. Deni hilo ambalo da Yanga African bado hawajalipa, sasa adhabu yake ndo hii, wakiwa wamefungiwa usajili wa wachezaji wa kimataifa. Hii ni Mangala TV, endelea kuwa nasi kwa update nyingi.